Msingi niseme tu kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa shwari licha ya matukio madogo madogo yanayojitokeza, ambayo hili jiji ni kubwa, usitegemee kabisa kutakuwa kumetulia kabisa na matukio yasiweze kujitokeza. Yale yalikuwa yanajitokeza tumepambana nayo kwa kushirikiana na wananchi wa Dar es Salaam kwa kutoa taarifa, lakini wengine pia wamekuwa wanafanya doria kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naomba mchukue nafasi hii kuwapongeza sana wana Dar es Salaam, hasa raia wema. Nitaka nitoe picha ya mwaka jana mambo gani tumeyafanya kwa kifupi, alafu baadaye nitazungumzia matukio ya siku za karibuni yaliyotokea. Kwa hiyo polisi kanda maalum imekamata jumla ya watuhumiwa kwa mwaka mzima 13,626 wa makosa mbalimbali, lakini katika hayo makosa jumla ya silaha 67 zimekamatwa zikiwemo za kivita na risasi 1076 zimekamatwa kwa kipindi cha Januari mpaka Desemba 2016. Hii yote imetokana na operation ambazo tumekuwa tunazifanya kwa kushirikisha idara zetu mbalimbali za kupambana na kuzuia na uhalifu, ikiwepo kikosi chetu cha kupambana na majambazi, lakini pia kikiwepo kikosi chetu cha kupambana na wezi wa magari, lakini pia kikiwepo na kikosi chetu cha kupambana na operations kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya, lakini pia kwa kikosi chetu cha kupambana na wizi wa mifugo. Kwa hiyo bila kusahau kikosi chetu cha kupambana na ile mnaita siku zote fanya fujo uone, kwa maana ya field force, lakini bila kusahau kikosi chetu cha mbwa na farasi. Kwa hiyo kwa kushirikisha idara zetu zote hizo nilizotaja, tumekuwa na mafanikio kama ifuatavyo. Kama nilivyosema hapo juu, idadi ya watuhumiwa 7625 walikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa makosa ya kupatikana na bangi. Kwa hiyo 7625 kwa makosa ya bangi tu kwa mwaka mzima, na bangi jumla ya kilo 2843 na gramu 78. Lakini pia jumla watuhumiwa 269 walikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa makosa ya madawa ya kulevya, kwa maana kwamba haya madawa ya kiwandani. Madawa hayo cocaine jumla ya kilo kama 3 na gramu 255, heroin kilo 654. Ndugu waandishi wa habari, bila kuacha ili tukio la pombe haramu jumla ya lita 8547, mitambo 34 na watuhumiwa wapatao 5627. Naomba nirudie, 5627 kwa mwaka mzima. Lakini jumla ya watuhumiwa 126 walikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa makosa ya madawa ya kulevya aina ya mirungi, kwa maana ya kilo 75 zilikamatwa na gramu 254. Kwa upande wa silaha, kama nilivyosema, jumla ya silaha 67 na risasi 1076 za aina mbalimbali zilikamatwa pamoja na watuhumiwa 52 na kufikishwa mahakamani kwa makosa ya ujambazi wa kutumia silaha. Lakini jumla pia ya jumla wahamiaji haramu 105 toka mataifa mbalimbali walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Lakini vizuri mkaona picha, huwa tunapenda kulinganisha mwaka jana na mwaka huu, hali ya uhalifu ikoje? Je, unapanda au inapungua kitakwimu? Kwa hiyo tukichukulia mauaji yakiwa yote ya watu wenye hasira kali, mauaji kwa bunduki, unyang'anyi. Kwa hiyo mauaji mwaka 2015 yalikuwa 327 jumla. Mauaji yalikuwa 327, lakini utaona mwaka huu yamekuwa 291. Kwa maana kutakuwa na upungufu wa matukio 36 ambayo ni kama ni asilimia 11 ya mauaji kwa mkoa wa Dar es Salaam mzima. Lakini kubaka utaona mwaka 2015 yalikuwa 972, lakini mwaka huu yameongezeka yamekuwa 1030. Kwa hiyo ukiona kwa makosa ya kubaka kumeongezeka matukio 58 sawa sawa na asilimia 6. Lakini kuna sababu kwa nini imeongezeka, ni kwa sababu watu haya madawati ya kijinsia yaliongezeka, kwa hiyo watu wengi wana report cases ukilinganisha na hii miaka ya nyuma. Lakini waandishi wa habari pia swala la kulawiti mwaka jana alikuwa matukio 310.
Lakini mwaka huu yamekuwa 383. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko la matukio 79. Sababu gani? Inawezekana ni pamoja na watu kujua umuhimu wa kuripoti hizi kesi polisi. Kutupa watoto mwaka jana ilikuwa matukio 27, lakini mwaka huu yamepungua, yamekuwa matukio 15. Kwa hiyo utaona kuna upungufu wa matukio 12 ambao ni kama asilimia 44. Unyang'anyi wa kutumia silaha ambao ndio tatizo. Mwaka jana ilikuwa matukio 204. Mwaka jana matukio 204, mwaka huu ni matukio 127 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kuna upungufu wa matukio 77, ni sawasawa na asilimia 37.7. Unyang'anyi wa kutumia nguvu, pola begi, kufanya nini ambao hutumii silaha. Mwaka jana yalikuwa 1181, lakini mwaka huu yamekuwa 874. Kwa hiyo ukiangalia kuna upungufu wa matukio 307. Haya matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha ni pamoja na bag snatchers. Mtu anapita na pikipiki anapola. Mtu ana simu yake anasikiliza anapola. Kwa hiyo matukio yamepungua 874. Uvunjaji mwaka jana ulikuwa 5677, lakini utaona mwaka huu imepungua, imekuwa 5355. Kwa hiyo kuna upungufu wa matukio 322, sawa sawa na asilimia 5.7. Wizi wa magari mwaka jana ilikuwa magari yaliyoibiwa yalikuwa 392. Kwa maana matukio yalikuwa 392, lakini mwaka huu yamekuwa 321. Kwa hiyo utaona kuna upungufu wa matukio 71, sawa sawa na asilimia 18.1. Lakini wizi wa pikipiki mwaka jana ilikuwa 2644. Narudia 2644, lakini mwaka huu umekuwa 2191. Kwa hiyo kuna upungufu wa matukio 453 ambayo ni sawa na asilimia 17.1 ya upungufu ukilinganisha na mwaka jana. Lakini wizi wa mifugo mwaka jana, maana wizi wa mifugo ipo, ng'ombe, mbuzi, mwaka jana ilikuwa matukio 197, lakini mwaka huu kuna matukio 163. Kwa hiyo kuna upungufu wa matukio 34. Kwa hiyo mkiangalia matukio ambayo mwaka huu yameongezeka ni matukio zaidi ya kubaka pamoja na kulawiti. Lakini niseme sababu ziko nyingi kwa nini kumekuwa na upungufu wa matukio, lakini kubwa tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana wananchi. Tumeshaandaa mpango kazi ni namna gani tunaweza kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila kitengo ndani ya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lazima kihakikishe kwamba kinapunguza uhalifu. Ukilinganisha 2016 uhalifu uwe mdogo zaidi ukilinganisha na 2017 itakayokuja. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza uhalifu kwa asilimia 15. Asilimia 15. Na uhalifu tutapunguza kwa asilimia 15 kama tutashirikiana na wananchi vizuri. Manake taarifa ndiyo chanzo cha kila kitu. Sisi kama nilivyosema, si waganga wa kienyeji kwamba amepiga, si kama mnawaamini waganga wa kienyeji utaenda afanye nini aseme ni mtu fulani, hapana. Sisi ni swala la taarifa na vyombo vingine vyote vinavyotusaidia kuhakikisha kwamba tunawapata wahusika. Kwa hiyo kimsingi lengo letu ni kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam wataendelea kuishi kwa amani na utulivu. Na wale ambao bado wanafikiri bunduki inalipa mjini, wale ambao wanafikiri wizi wa magari unalipa mjini, wale ambao wanafikiri uhalifu unalipa, mimi niwaambie nafasi hiyo haiko. Mwisho wa siku lugha yangu ni kwamba mama mlee mwanao.